Madhabahu za uharibifu zinavyoharibu kusudi la Mungu katika ndoa na uzao wako. Madhabahu za uharibifu zinavyoharibu kusudi la Mungu katika ndoa na uzao wako. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri, hata wale ambao hawana ndoa, unakuja kuwa na ndoa baadaye, na pia una wazazi wako, utaelewa mengi ya kwenda kuwasaidia na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 68.
Tasoma.
Amina.
Atukuzwe Bwana,
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli,
Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajilia watu wake
kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa.
na kuwakomboa.
Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Leo anatuelekeza na tuliona kwenye masomo yaliyopita kwamba lazima tutoke Kanaani, tutoke Misri sisi kama sisi. Na tukishatoka Misri, sasa tukiingia Kanaani tunakwenda kuchukua vitu vyetu Misri. Leo tumeambiwa habari ya kumwamini Kristo, tukamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini vitu vyetu tumeviacha Misri. Misri ni wapi? Misri ni kwenye miungu, kwenye madhabahu za miungu, huko tumeacha vitu vyetu. Hasa Mungu anasema unapoamini, mtu anapomwamini Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake ni kama mtu aliyeenda hotelini akaingia pale reception, hasa anasubiri kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile tu ni hodi, umekaribishwa kwenye huo ufalme. Lakini sasa unapoingia kwenye ufalme unaonyeshwa sasa ya kupasayo kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana yake sasa anatuambia kuna vitu mmeviacha Misri, na hivyo vitu mkiviacha Misri, adui atavitumia kuwarudisha tena nyuma, kuwakatisha tamaa na hivyo vitu mlivyoviacha Misri, kuwapotezea matumaini, na sasa mshindwe kuniabudu mimi Mungu niliyewaumba. Kwa hiyo tuliona kwamba tumemwamini Kristo, tumetoka Misri, tumeambiwa tuchukue huduma zetu, tumeambiwa tuchukue elimu na kazi zetu tuzilete hapa tulipo. Lakini leo anasema habari ya ndoa na uzao wetu tumeuacha Misri. Sisi tumekuja, lakini ndoa ziko Misri. Sisi tuko Kanaani, lakini uzao wetu uko Misri. Hasa adui anautumia kutufadhaisha na imani yetu kushindwa kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema tunapaswa kupokea vitu vyetu kutoka Misri na kuvileta Kanaani. Kwa hiyo Mungu anachotaka kusema na sisi leo, anataka kusema hivi: ndoa nyingi zinaishi kwa maigizo, nyingi ni maigizo, na wameshindwa kufahamu kwamba Mungu ni roho, anaona ndani. Yeye Mungu haangalii nje kama mwanadamu, Mungu anaangalia ndani. Watu kwa barabarani kwenye macho haya wanaonyesha wako vizuri, wamevaa sare, ni mume na mke, wanapendana, lakini ukweli wa ile ndoa hakuna. Ni maigizo, ni ugomvi, ni hasira, ni mauaji, hakuna amani. Wanaishi kwa ajili ya watoto wao. Yaani walichoona ni kwamba tuishi kwa ajili ya watoto. Tena wengine wanaishi vitanda tofauti, wengine vyumba tofauti, lakini nje wanaonyesha kwamba ni wanandoa, lakini ndani hakuna ndoa. Mungu anasema ndoa za maigizo. Kumbukeni, yeye ni roho, anaona ndani, anachunguza yote, maana yeye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kuleta jibu kwa nini ndoa ziko kama zilivyo leo, na dunia imekosa majibu namna ya utatuzi wa ndoa hizo. Lakini Mungu anasema nasi kwa leo kwamba baada ya anguko la Adamu, ndoa za uzao wa Adamu zinamilikiwa na madhabahu za uharibifu. Ninaposema madhabahu za uharibifu, nina maana madhabahu za miungu. Tangu Adamu alipoanguka tu, ndoa zote zinamilikiwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnakumbuka kwamba Adamu alikuwa na roho uzima na alikuwa anakaa bustanini. Lakini Adamu alipoanguka, Maana yake alimilikiwa na madhabahu ya miungu na sio madhabahu ya Mungu aliye hai tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana alipoteza utukufu wa Mungu, ndio maana alipoteza Mungu kusema naye tena. Lakini akiwa kwenye madhabahu yake, jua likipunga, walikuwa wanaongea na Mungu, Mungu anampa mipango yake. Lakini Adamu aliposhindwa kutii maagizo ya Mungu, alihama katika nafasi yake, akaenda katika madhabahu ya miungu, na ndipo Mungu alikuwa anamtafuta Adamu, uko wapi? Maana hamuoni katika madhabahu yake, bali amemilikiwa na madhabahu ya miungu, na uharibifu ulianzia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukumbuke shetani hapendi ndoa, kwa sababu ndoa ndo zinatengeneza familia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Kwa hiyo ukishindwa kwenye ndoa, familia na koo na kabila na taifa hawatamjua Mungu. Hasa Mungu anataka kuziponya. Hebu nisomee katika Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 6.
Tasoma.
Amina.
Akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia,
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
hamkusoma ya kuwa yeye aliwaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe, nao wawe wawili watakuwa mwili mmoja.
na hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Hawatakuwa wawili tena, bali mwili mmoja.
Basi aliyouunganisha au aliyouunganisha Mungu,
Aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe.
Bwana Yesu asifiwe. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Na ndoa maana yake ni kuambatana pamoja baina ya mwanamume na mwanamke kuwa mwili mmoja. Kuambatana maana yake mnaambatana. Na maana ya ndoa sio kwa sababu ya anasa zako. Ndoa maana yake Mungu anamuunganisha mwanaume na mwanamke kwa ajili ya kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya watoto huko ni baraka tu za baadaye, lakini kwanza mume na mke watumikie ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutumikia ufalme wa mbinguni, hayo mengine sasa, baraka za watoto na fedha na kila kitu zinakuja kwa sababu unatumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo wengi wanajua ndoa ni kuzaa, kukaa na watoto wetu, kupeleka shule basi.
Amen.
Lakini kumbe Mungu ana target katika ndoa, wajenge ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema ndoa ni takatifu kwa sababu inajenga ufalme wa mbinguni. Nisomee katika kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 22.
Tasoma.
Amina.
Apataye mke apata kitu chema,
Apataye mke apata kitu chema,
naye ajipatia kibali kwa Bwana.
naye anajipatia kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko au mapatano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti. Leo watu adui ameharibu kwamba ndoa mwanaume na mwanaume wafunge ndoa, ndoa mbwa na mwanamke wanafunga, lakini huo ni ndoa batili ambazo zinatumika sasa kwenye ile madhabahu ya miungu ambayo Adamu alihamia kule. Akaleta wazo, akaleta maoni tofauti na maono. Mungu anasema mke mmoja na mume mmoja ni ndoa takatifu, lakini leo adui anasema mwanaume na mwanaume ni ndoa, tena wanafunga na viapo vile vile katika madhabahu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ndoa ni mwanaume na mwanamke wenye jinsia mbili tofauti, na lengo la kufanya hivyo maana yake ni maongezeko, wazae na kuijaza dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema mke mwema au mume mwema mtu hupewa na Bwana. Kumbe sasa unapotaka mume au unapotaka mke, kwa kuwa hujui kusudi lako ndani na hujui mke wa kubeba kusudi lako ulilopewa na Kristo, sasa ni lazima upewe na Bwana. Maanake madhabahu ya Mungu ikupe mke. Lakini usipotoka katika hiyo madhabahu ambayo Adamu ametuacha, madhabahu ya miungu, basi miungu inakupa mke au mume ambaye atapingana na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake shetani ni roho, anakujua wewe kuliko unavyojijua. Anajua mipango yako na alichokiweka Mungu ndani mwako. Hasa anachofanya anakufarakanisha na kusudi kwa kukupa mke au mume ambao sio wa kusudi.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa mke mwema na mume mwema anatoka kwa Bwana. Maana yake Mungu akukutanishe na ubavu wako, maana wewe hujui ubavu wako, maana hujui kusudi linahitaji nani kusaidiana naye katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatujua, ndio maana anasema utoke kwake. Maana yake kama Adamu alivyokuwa akatolewa ubavu wa kushoto akapewa kwake. Leo tunachagua wenyewe, leo tunaangalia kwa macho ya damu na nyama, na ndipo Mungu anapata hasara, ufalme wa mbinguni unapata hasara, kwa sababu ndoa hazitumikie ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zimekuwa migogoro, ndoa zimekuwa faida ya ibilisi, kwa sababu adui amekupishanisha na ubavu wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu ya miungu hakuna ubavu, kule kuna uharibifu. Adui hawezi kukuruhusu akupe aruhusu yule ubavu wako ili utumikie ufalme. Maanake anaharibu pale ili yeye apate faida, lakini sio ufalme wa mbinguni upate faida. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ndiye anayejua wewe ni nani na unahitaji nini na una kasoro gani. Akileta nani atafiti kwenye zile kasoro kusudi liendelee kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatumtaki mke au mume tunayemtaka sisi, bali tunataka Mungu anayemtaka, kwa sababu yeye ndo anajua kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema huko kwenye madhabahu za miungu ni uharibifu, huko hakuna ndoa, huko mnapishanishwa na ndoa zenu, au mnapishanishwa na kusudi, kwa sababu anajua wewe ni nani. Kwa hiyo Mungu akasema lazima upewe mtu wa kufanana na wewe, mtu wa kufanana na wewe. Anaposema wa kufanana naye, hana maana sura, urefu, weupe, weusi, no. Akisema wa kufanana naye, maana katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mke na mume wabebe kusudi la ufalme wa mbinguni, waambatane katika kujenga ufalme wa mbinguni, waambatane katika mawazo, waambatane katika tabia zao za kujenga ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo adui alichokifanya kile kuambatana, amekuondoa. Ndio maana anaweza kumkuta baba ni mtumishi hapa, mama yuko sokoni. Baba ni mtumishi hapa, mama anaendesha gari anakwenda Zambia kupeleka mizigo. Mama yuko ni mtumishi hapa, baba anakula kondoo. Ndio kitu ambacho anafanya, kwa sababu ulichagua hafanani na wewe. Kwa hiyo badala ya kujenga ufalme wa mbinguni anabomoa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana msipoambatana kwenye kusudi, hata katika ndoa hamwezi kuambatana. Kisha kwamba mnajua kwamba katika hizo madhabahu hakuna wa kufanana na wewe mpaka Mungu atakapokupa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo wanatopaka wanasema kwamba walio ndani wanataka kutoka na walio nje wanataka kuingia. Hizo ni lugha za shetani, lakini Mungu anasema ndoa ni takatifu. Tena lazima uwe na furaha na amani kwa sababu umepewa ubavu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini huna amani? Adui amekupishanisha na ubavu wako. Kwa hiyo Mungu akasema tusiangalie kwa mtazamo wa nje na tamaa zetu, bali tuangalie kusudi la ufalme wa mbinguni. Ndio maana anasema kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hivyo vingine vyote mtazidishiwa. Kumbe sasa kuunganishwa ni ufalme, alafu baadaye habari zetu na watoto wetu na mali zetu na vingine vyote, lakini ufalme kwanza. Kwa hiyo Mungu akasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Katika kuambatana kuna siri ya kufanikiwa katika kusudi. Mkiambatana ndipo Mungu alipoamuru baraka. Mkiambatana katika umoja ndiko Mungu anakoachilia baraka zake. Msipoambatana basi yule mwingine analeta maoni tofauti na maono. Unamwona Adamu, Adamu ameambiwa kaa bustanini, akapewa maagizo ya bustanini, lakini alipomwacha Eva akawa hajaambatana na Eva. Eva amekutana na shetani kule. Shetani akamwambia eti Mungu amesema nini? Akasema tumeambiwa tusile, kula, mtafanana na Mungu, mtafumbuliwa macho yenu. Eva akachukua lile tunda walilonyimwa. Lakini mbaya zaidi, hata kichwa aliweka kwenye madhabahu, alipoambiwa kutunza kichwa, alipoletewa vile, naye akala. Kwa hiyo maoni yakaharibu maono, maoni tofauti na maono, uharibifu ukaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Mungu alipowatafuta kwamba sasa mko wapi? Adamu anasema ninajiona niko uchi. Kwa nini umekuwa uchi? Umekula lile tunda lililokunyima. Maana yake umekuwa uchi, maana utukufu wa Mungu umeondoka. Kwa sababu umefanya dhambi, utukufu wa Mungu umeondoka. Kwa nini umekula lile tunda? Adamu hakuwa na toba ya kweli, na ndio maana hata ndoa leo hakuna toba ya kweli. Badala ya kusema Mungu ni kweli uliniweka kichwa hapa nilinde, lakini nimekosa, nimekula lile tunda. Yeye akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Amejihesabia haki, hataki kutubu. Kwa hiyo ni huyu mwanamke. Mungu akamuuliza na Eva, kwa nini umevaa hivyo? Asa ni nyoka. Hakuna aliyetubu.
Na kwa sababu kulikuwa hakuna toba ya kweli, roho ya uzima akawaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo kwenye ndoa watu wanafanya makosa, hawakubali kutubu, na wanapokataa kutubu ndipo roho ya mauti inawaingia. Ndiyo mahali miungu inawatumikisha, kwa sababu wameshindwa kuwa waaminifu katika kutubu kwamba ni mimi nimekosa, ninatubu. Wanakataa. Kwa hiyo unapokataa, roho ya uzima anaondoka, unamilikiwa na roho ya mauti, na ndipo tukamilikiwa na roho ya mauti hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa kwa sababu tumemilikiwa hivyo, Mungu sasa anasema hawataweza tena kunia mamoja, maana wamemilikiwa na miungu. Hawawezi tena kutengeneza ufalme wa mbinguni. Sasa wanachofanya, wanachanganya baraka, baraka ndani ya agano na baraka nje ya agano. Na mtu anayechanganya baraka ndani ya agano na nje ya agano amekuwa vuguvugu na Mungu anamwacha. Baraka za watu wa Mungu ni ndani ya agano, maana yake ni baraka za kutumikia ufalme wa mbinguni na Mungu akubariki. Maana yake kusudi linaleta baraka, lakini baraka hazileti kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumika katika ufalme wa mbinguni ndipo baraka za Mungu zinapokuja. Hasa kwa kuwa shetani amepishanisha na yuko kwenye madhabahu ya miungu, sasa kinachofanyika hawatumikii ufalme tena, wala hawanii mamoja tena, na kila mtu sasa anatafuta baraka zake. Huyu anasema naenda kwenye ujenzi, huyu anasema nakwenda ibada, huyu anasema hivi. Kwa hiyo unakuta anachanganya za ndani na nje. Maana ukiwa hapa unamtumikia Mungu ni baraka ndani ya agano, lakini ninapoondoka nikaenda mnadani, nikaenda sokoni, ni baraka nje ya agano. Mke anapoleta baraka au mume za nje ya agano, na wewe uko hapa, zinakuwa vuguvugu. Maanake vuguvugu unatapikwa. Na ndio maana wengi wanatembea jangwani leo, kwa sababu wanamchanganya Mungu, baraka ndani ya agano na baraka nje ya agano. Kwa maana gani? Hakuna kuambatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema adui ametumia njia ya watu wanandoa kutokuambatana ili sasa yeye akose faida katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Lakini nje ya kutokuambatana ni confusion. Mkishaacha kuambatana tu, basi huyu ataleta mambo ya mbingu na huyu ataleta mambo ya dunia. Hasa huyu akizungumza mambo ya dunia na huyu akileta mambo ya Mungu, panatokea confusion, maugomvi, farakana, watoto yatima wanatokea hapo, watoto wanakosa malezi bora, ndoa zinatengana. Lakini sababu ni kwamba watu hawaambatani, wanataka baraka nje ya agano, wakati wao ni wana wa ahadi, baraka zao ni ndani ya agano. Hasa Mungu anasema wanandoa, mjue baraka zenu ni ndani ya agano na wala sio nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo adui anatumia kwa namna hiyo ili watu sasa washindwe kumwabudu. Na ukishindwa tu kuambatana katika huduma wala katika ndoa hamtaambatana. Ndio maana unaona kila mtu analia kwa vilio tofauti tofauti, na ndoa zimeharibika, ndoa zimekuwa vituko, uasherati kwenye ndoa umekuwa mkubwa, hakuna uaminifu katika ndoa. Watu wanatafuta kuishi kwenye hizo ndoa katika ushirikina, lakini Mungu anasema hawa watu wameshindwa kwa sababu hawajui wako katika madhabahu gani inawatumikisha katika ulimwengu wa kiroho. Nisomee, Mungu anatupa maonyo katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18 hadi 20.
Tasoma.
Amen.
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
ila yeye afanyaye zinaa anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Au hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
mliyepewa na Mungu,
mliopewa na Mungu,
wala ninyi si mali yenu wenyewe,
wala ninyi si mali yenu wenyewe.
maana mlinunuliwa kwa thamani.
Tulinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuta kwamba unasema mimi nimeolewa au mimi nimeoa na ndoa unayo na watoto unao, lakini mji mzima una mke pale, una mke pale, sijui una hawara huku, una watoto wa nje kule, na wengine umewaficha kwa siri, na wengine wanajulikana, alafu ukitegemea kwamba unamtukuza Mungu, Mungu anasema hao ni watoto wa uzinzi. Hiyo ni tabia ya uasherati ambaye katika madhabahu yake hakuna. Yeye amesema mke mmoja, mume mmoja, ndoa takatifu. Unapokuwa umetengeneza vitu vyako nje ya hapo, ujue kwamba kuna madhabahu ya miungu ambayo inakutumikisha katika hilo. Weza unafanya kwa siri au unafanya kwa wazi, sio agizo la Mfalme Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama siku moja nilikuwa mahali kule Korogwe, tumekaa, baba ni mtumishi, mama naye anamsaidia, lakini siku hiyo baba anaenda peke yake, anapenda yeye kuenda peke yake kufanya kazi, mama abaki pikia watoto, fanya nini, amebaki pale. Kumbe yule baba anapoenda kule kufanya maombi, sio maombi, ana mambo pia ya uasherati kule kwenye nyumba za watu, tena wake za watu. Kwa hiyo wakifika wanaimba, wanaimba, wakimaliza wanafanya ya kwao. Sasa mmoja akawa amegundua, alipogundua akawa amemwekea mtego. Sasa imefika kwenye saa 12 akamwaga mke wake kama kawaida, anaenda kufanya uinjilisti mama maeneo fulani. Mama asema haya baba. Mama, baba kaenda kule. Wamezoea kuimba kama wanavyoimba, wakafanya walichofanya. Kumbe baba alikuwepo. Akaingia na panga, alicharangwa kila mahali. Yaani gari iliyokuja kumchukua ni nyeupe, ilikuwa nyekundu yote, na hakukimbia, amesimama pale. Akasema huyu ni mke wangu na hapa nyumbani kwangu, huyu katoka wapi? Unaona jinsi inavyokuwa hatari. Lakini shida ni nini? Hawakuambatana. Maana mke angeambatana na mume wake asingetokea hayo. Lakini kwa sababu sasa mke amekaa pembeni, hakuna kuambatana, kumeleta mauti. Maana manake amepeleka maoni badala ya maono, hakujenga maono tena, ameleta maoni ndani ya maono, na ameleta uharibifu katika ulimwengu wa kiroho, ameleta uharibifu katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema kuna siri kubwa katika kuambatana. Japo watu wanaisoma tu, lakini kuna siri kubwa katika kuambatana. Na usipoambatana na mke wako unaleta uharibifu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema ampataye mke amepata jambo jema. Kwa hiyo Mungu ameondoa. Mungu anachokisema, anasema uasherati uondolewe huko. Na namna ya kuondoa uasherati, ndio maana siku hizi watu kuna vikao, leta baba mkwe waseme, leta balozi, leta nani. Huko ni kupambana na tatizo na sio kushughulikia chanzo cha tatizo. Mke mume ni mwasherati, acha kushughulikia uasherati, shughulikia kinacholeta uasherati ambao ni madhabahu za mizimu ndani mwake, madhabahu za miungu ndani mwake. Lakini ukipambana na uasherati ukasema na kumweka vikao na kumwanika mambo yake yote nje, bado hataacha uasherati, kwa sababu kinacholeta uasherati bado kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shughulikia chanzo cha kuondoa uasherati, maana yake chanzo kinacholeta uasherati na uasherati upate kutoka. Watu ni wazuri, lakini madhabahu zilizoko ndani ndio zinazoleta uharibifu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa Mungu anasema watu walioniamini kama Bwana na Mwokozi wao hawapambani na tatizo, wanashughulikia chanzo cha tatizo. Na waambie kwamba washughulikie chanzo, kwa sababu ndio sababu ya mimi kupigwa mijeledi 40 na kuharibiwa mwili wangu. Yaani sababu unaona kwamba Yesu alipigwa mijeledi 40 na mwili wake ukaharibiwa, sababu waliomwamini wasipambane na tatizo, washughulikie chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema hicho ndio tunachotakiwa kukifanya, tusiishi maisha ya maigizo, kwa sababu yeye ni roho, na siku ya mwisho utajikuta umekosa ufalme wa mbinguni kwa kuleta maigizo. Kwa hiyo Adamu alipoanguka akaleta uharibifu mkubwa. Nisomee katika Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 19.
Tasoma.
Amina.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
ukala matunda ambayo nalikuagiza nikisema usiale,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
kwa uchungu. Sasa angalia laana pale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake. Na ndicho kinachofanyika hata leo, pamoja na kwamba watu wanasema tumemwamini Yesu, lakini ardhi wanazotembea nazo na wanazokaa zimelaaniwa. Wamemwamini Yesu lakini wanakula kwa jasho hata leo, na Yesu amekuja miaka 2023 sasa, lakini bado watu wanakula kwa jasho. Hata wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wanakula na jasho. Kumbe tangu Adamu ni laana.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia. Maana yake nini? Ardhi itakufadhaisha, miiba na majani na kila kitu. Kwa sababu gani? Ardhi inakufadhaisha.
nawe utakula mboga za kondeni.
Utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Hata utakapoirudia ardhi
Hata utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, wewe umavumbi na mavumbini utarudi.
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kumbe laana zilianzia pale. Na Eva pia alipoambiwa naye akakataa, Mungu naye akampa laana yake, akamwambia naye kwa uchungu utazaa na tamaa itakuwa kwa mumeo. Unaona sasa, tamaa tena sio kwenye kusudi tumtumikie Kristo, tamaa sasa imekuwa kwa mumeo. Ndio maana leo watu wanahangaika hata kuenda kwenye mitandao kusema hebu ni divert simu yangu niangalie kwa mume wangu kumetumwa nini. Mwanamke gani anasalimia? Mume akilala unachukua simu yake unaangalia nani nani amepiga simu. Msichana tu akipiga umama tayari umepokea, umepata hasira. Saa nyingine hata ni mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tamaa yako imekuwa kwa mume na tamaa yako sio katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokuwa na tamaa na mume tayari uko kwenye anguko. Tamaa yako ni kutumikia ufalme wa mbinguni na sio hiyo. Hiyo mume ni sawa, lakini ni baraka. Lakini tamaa yako ya kwanza ni kutumikia ufalme wa mbinguni. Lakini kwa sababu unaishi kwenye ndoa iliyoanguka, tamaa yako imekuwa mume na huwezi kumchunga. Sasa mtu mwenye suruali yake anayetembea utamchungaje? Huna Mungu utamchungaje? Sasa hivi ameondoka, sema naenda Mbagala. Una hakika gani amefika Mbagala? Una hakika gani yuko nyumba 10 hapo ulipo wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umpe Mungu maisha yako aweze kulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ndani ya agano kanuni ni hii: wake watiini waume zenu na waume wapende wake zao. Hiyo ndo kanuni. Lakini tofauti na hapo, mke atakuwa mume wake ndio tamaa. Na ukimaliza sasa, ukitoka hapa, Mungu akikuuliza kusudi la ufalme wa mbinguni ulilolifanya, mimi nilikuwa na mume wangu tu kule, nilikuwa nafanya hivi. Kwa hiyo hujafanya kazi yoyote ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo huwezi kukaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuone ndoa ni nzuri, lakini kwanza kusudi lako mbinguni. Kwa hiyo wakafukuzwa, walipokuwa vile Mungu akawafukuza kwenye bustani, kwa sababu mmenikosea na toba hamkufanya, sasa akawafukuza. Kwa hiyo leo tuna familia za aina mbili. Familia ya kwanza ni familia iliyofukuzwa Eden, familia iliyofukuzwa kwenye bustani ya Eden. Lakini familia ya pili ni familia ambayo iko ndani ya agano, yaani familia ambayo iko ndani ya agano, lakini ya pili imefukuzwa ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Familia iliyo ndani ya agano ikoje? Hii iko Eden, inamtegemea Mungu 100%, lakini pia inasikia na kupokea kutoka kwa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini familia iliyofukuzwa Eden, hii iko nje ya agano na yenyewe inasikia na kupokea kwa mizimu, kwa sababu madhabahu iliyo ndani mwao ni madhabahu ya miungu. Kwa hiyo wanapokea kwa miungu na wapokei kwa Mungu aliye hai. Hawa wanajisumbukia maisha yao, ndio wale wanaosema tutakula nini, tutavaa nini, tutakaa wapi, kwa sababu hawajui kwamba Mungu ndio anayefanikisha. Kwa hiyo wanahangaika mchana na usiku kutafuta namna ya kukimu maisha yao, lakini Mungu anasema kazi zao za kujichosha mchana na usiku, wa kuamka mapema na kuchelewa kulala na kula kwa tabu, kwa sababu mimi Mungu sisimami na ndoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa na michanganyo. Mungu anasema kinachofanya familia zisinione ni michanganyo. Na ukumbuke kwamba familia, ndoa, watoto, mume, mke na watoto, Mungu amechagua kiongozi pale kwamba wote nitasema nao, lakini ninapotaka tatizo au tatizo linapokuwepo hapa, lazima niwe na kiongozi wa kumuuliza. Nitamtumia mwanamume kwamba pametokea nini hapo, umekosa nini hapo. Lakini sasa kumbuka, Adamu tangu alipoanguka hayuko kwenye madhabahu ya Mungu tena. Hasa hata Mungu akitaka kushuka anamkosa pale, kwa hiyo anashindwa kusema naye. Ndio maana familia hazisemi na Mungu leo, kwa sababu aliyekabidhiwa nafasi hayupo katika nafasi yake. Adamu hayuko katika nafasi yake. Mungu akitaka kusema nayo familia anashindwa, hivyo kunakosekana utatuzi katika familia. Ndio maana unaona watu wanauana, wanaoa leo anamchoma mke, ameoa leo amechinjana, kwa sababu palipotokea ugomvi Adamu amekosa hekima ya Mungu ya kutatua, kwa sababu hayuko katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosekana katika madhabahu ya Mungu huwezi kupata hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo Mungu anataka kufanya marekebisho, anataka kufanya matengenezo. Adamu tena au mwanaume tena kwenye ndoa amsikie Mungu kama Adamu alivyomsikia. Bwana Yesu asifiwe. Ampe mipango. Leo nimekuja nikupe mipango. Ninataka hichi na hichi, watoto wafanye hivi na hivi, mke afanye hivi, ni mipango.
Lakini kwa sasa Mungu amekosa pa kusemea, kuanzia familia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Tumekosa taifa lenye hofu ya Mungu, tumekosa taifa linaloabudu halisi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema familia ndani ya agano hawatumii njia za nje ya agano. Hichi ndio kitu ambacho kinatesa watu wanatembea jangwani leo. Hata walioamini wanatembea jangwani kwa sababu wanashindwa kupambanua kwamba mimi niliyempokea Kristo baraka zangu ni ndani na sio nje. Ukishindwa kupambanua hiyo, utakaa hapa utakula rushwa, utakaa hapa utaiba umeme, utakaa hapa utaiba magari, utakaa hapa utafanya dini, utakaa hapa utaishi kwa maarifa maarifa, utakaa hapa utafanya uongo, kwa sababu baraka zako huwezi kupata mpaka uongo. Lakini unasahau kwamba wewe baraka zako ni ndani ya agano na sio nje. Haziongozwi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunapoamua kuja kwa Kristo, njia za Bwana zimenyoka. Hatutembei tena na dhambi. Kama rushwa ilikuwa inakufanikisha Misri, Kanaani huwezi kutumia rushwa. Mungu ni mtakatifu, na unapotumia rushwa malaika wanakuacha. Maana malaika ni mtakatifu na ametumwa akulinde. Maana yake analinda mtu mtakatifu, alindi mtu wa dhambi. Kwa hiyo ukifanya dhambi, badala ya kukulinda anapigana na wewe kama vile adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana umekuwa adui wa Mungu, sasa anapigana na wewe badala ya kukulinda. Kwa hiyo Mungu anasema unapoamini nimeachilia malaika. Hakikisha unajua namna ya kutembea na malaika. Hakikisha ujue tabia ya hao malaika. Ukiwatia kasirani, badala ya kukulinda wanageuka wanapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo familia ndani ya agano ni na baraka zao ni ndani ya agano. Familia nje ya agano hawarithi baraka ndani ya agano. Yaani familia nje ya agano hawarithi baraka ndani ya agano. Tutaona hapo mbele. Kwa hiyo target ya ufalme wa mbinguni ni kukupa mke au mume wa kusudi. Wanandoa watumikie ufalme wa mbinguni. Na Mungu aachilie baraka za watoto na maongezeko, mpate kumiliki, kutawala, kutiisha na kutunza tena. Kwa hiyo Mungu akasema anachotafuta sasa matengenezo. Cha kwanza nisomee Zaburi 133 mstari wa kwanza. Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Tasoma.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Malizia ule wa mwisho.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika kuambatana kuna umoja, katika kuambatana kuna baraka, na katika kuambatana Mungu ameruhusu uzima wa milele. Hakuna kuambatana maana yake nini? Matengano. Na kutengana sio tabia ya Mungu. Nisome pia Mathayo 18 mstari wa 19 hadi 20.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Wawili watakapoambatana wakania mamoja, wakakusudia kufanya jambo, basi Mungu analiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hayo mnakuwa mmefanya katika umoja na mapatano. Mungu ni wa mapatano, Mungu ni wa upendo, Mungu sio wa faraka. Unapoleta faraka katika ndoa yako, maana yake unakausha baraka. Unatoka katika uzima wa milele unaingia katika roho ya mauti, maana Mungu hatembei na dhambi. Kwa hiyo anasema wanandoa waambatane. Matengenezo ni haya, wanandoa waambatane. Wakiambatana wote watapokea baraka ndani ya agano. Wasipoambatana, kila mmoja akatafuta baraka zake, basi kuna mtu ataleta baraka ndani ya agano na mwingine ataleta za nje. Mimi labda nimekaa hapa nimepata baraka za Mungu, mume amekuja kule nje ameleta baraka, lakini ni za rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo umekaa hapa, baba yuko kwenye madhabahu hapa, anauliwa, mama kaenda kaleta rushwa ya mchumba huko alikokuwa nayo ujanani, ndio ameleta baraka zake. Kwa hiyo unachanganya baraka ndani ya agano na baraka nje ya agano, na kinachotokea sasa basi ni uharibifu na mtatembea jangwani, maana mmekuwa vuguvugu na Mungu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akasema kinachotakiwa sasa ni kujua kwamba baraka za kifamilia zinatoka wapi, ni katika kuambatana. Lakini lingine anasema katika Agano Jipya au kwa wale waliomwamini Kristo, Ndoa ni mke mmoja na mume mmoja basi. Hakuna ndoa za jinsia moja, hakuna ndoa za kimila, hakuna ndoa za maridhiano, hakuna ndoa zozote za wanyama au chochote. Mke mmoja, mume mmoja, basi ndio ndoa anayoitambua. Kwa hiyo ukifanya nyingine za kimila, mikataba, maridhiano, wanyama, hizo ujue ni za madhabahu ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio madhabahu ya Mungu inayosema vile, ni madhabahu ya Mungu. Lakini ndoa, mke mmoja, mume mmoja, uaminifu, hiyo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tutembee na maagizo ya Mungu aliye hai. Nyingine anasema matengenezo, utawala wa Mungu urudishwe. Amemfanya Adamu kuwa kichwa, maana yake mwanaume kwenye ndoa ni kichwa, ndio kiongozi wa hilo jahazi, ndio kiongozi wa hiyo ndege, na ndege ikianguka ataulizwa yeye. Kwa hiyo ni kichwa. Lakini sasa hivi wamesema nini? Hata mataifa nchi nyingine 50-50. Mimi naondoka nikatafute pesa, hata nikija saa 8 ya usiku mume unifungulie. Na wewe ukija asubuhi hakuna shida, mradi tunatafuta baraka, kila mtu atafute baraka. Sasa Mungu anasema mume ni kichwa, awe mdogo hata kama awe ni mrefu kama kweli, awe nani, awe mfupi, awe mwembamba, awe ana hela asiwe na hela, yeye ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo turudishe utawala wa Mungu, maanake hivi tunatengeneza utawala wa Mungu. Lakini leo unakuta mume amekuwa mkia, maanake mama ndo anaongoza nyumba na watoto wote amewakusanya, wala hawataki baba wala hawataki kumsikia baba, kwa sababu yeye ile madhabahu bado inatumikia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu hajafanya hivyo, huo ni uumbaji wa shetani, hiyo ni utawala wa shetani. Shetani anasema mimi nimesema mume kuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari ya watu kusema haki za wanadamu 50-50, ndani ya agano hatuna hizo lugha, walioamini hatuna hizo lugha. Kwa hiyo kila mtu atafute, asitafute kwa namna yake, maanake hiyo familia inamtegemea Mungu. Mtakula nini? Mungu anasema uongozi urudishwe pale, kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba. Lakini pia kwenye huku mnapokuja, njia zinazotumika huku ni tofauti. Leo tunaona watu wengi adui ameleta kwamba njia za kuzuia mpango na uzazi ni njia nyingi, lakini ni za uharibifu. Hizi njia zote ni nje ya agano. Lazima ujue wewe ni familia iko wapi. Yaani lazima ukiondoka leo ujue kwamba wewe uko ndani ya agano au uko nje ya agano. Na kama uko ndani ya agano, kwa nini unatumia njia za nje ya agano? Kwa nini hutumii za ndani ya agano? Kwenye huo ufalme nani alikwambia hakuna njia hizo unazozitafuta wewe? Lakini sasa uko ndani ya agano unataka kutembea na za nje ya agano. Kwa hiyo unakaa ndani ya agano lakini unaishi maisha ya Misri bado. Umekuja na mafundisho ya Misri kule, huku hayahitajiki, huku kila kitu kinajitegemea, hakuna tunachochanganya na Misri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumeondoka, tumeacha kila kitu Misri, tumeacha madhaifu kule. Tunapokuja hapa, maana yake tutake njia za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii elimu hujawahi kujifunza, hujawahi kutembea na elimu hii uliokuja nayo kule sio hii. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu kujifunza upya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mnyenyekevu kujifunza upya katika ufalme, maana hatutoki na zile, huku tunakuja na elimu mpya, maana hekima ya mwanadamu kwa Mungu ni upuuzi. Misri tulitumia elimu za wanadamu, na elimu yote iliyotumika tangu Adamu ameanguka, hiyo inaitwa elimu kabla ya anguko. Haiwezi kukufanya urithi uzima wa milele, haiwezi kuleta majibu yako, haiwezi kukusaidia kumiliki mara mia, wala haiwezi kukusaidia kuacha dhambi. Maana hiyo elimu tunaiacha, tunatembea na elimu kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu, huku tunahitaji elimu kabla ya anguko na sio elimu baada ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitumie njia za kusema za kisasa, njia za nini? Taka njia. Kwenye ufalme wako kuna njia. Unataka mtoto sasa hivi, sasa hivi uhitaji mtoto, sasa hivi nimepata mdogo, nataka baadaye nipate mwingine. Kuna njia. Lakini unaporudi kwenye hizo ambazo umeziacha Misri, Mungu anasema hayo ni mafundisho ambayo huku hayapo. Unajichanganya na unachelewa kubarikiwa ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kama hivi, umesema hivi, shetani sikutaki, ukaja, lakini hapo umebeba irizi yake, hapo umebeba chungu chake, hapo umebeba vitu vyake. Kwa hiyo shetani anakuangalia Kanaani, anasema yule ana vitu vyetu, twende tukaingie. Kwa hiyo unashangaa mtu amekaa ibadani ameokoka, lakini pepo yuko pale, anapagawa na mapepo. Kwa nini? Umebeba vitu vya Misri. Kumbe ukujua vitu vya maadui tunaacha kule, hatuji navyo huku. Maana ile ni nembo, ni alama katika ulimwengu wa kiroho. Unapovaa kitani kama hapa, maanake umevaa irizi, na adui anapoiona anakushambulia. Maana ukujua njia zako ni ndani au ni nje. Sasa Mungu anasema wanaokuja ndani ya agano Njia zao ziko ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia anasema matengenezo katika ndoa, viapo vilivyotumika kule Misri, watu wamefungishwa ndoa, wakaambiwa wakiri, wakiri. Walipokiri wakasema nini? Kwenye shida na raha, katika shida na raha. Sasa Mungu anasema hizo ni madhabahu mbili kwa wakati mmoja. Ukisema raha ni madhabahu ya Mungu, ukisema shida ni madhabahu ya adui. Umekuwa vuguvugu na ndoa hiyo ameitapika katika agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Huku hakuna viapo vya namna hiyo, huku hakuna shida na raha huko, huku hatukiri, maana kile ni agano unakiri kwa kinywa chako. Zinapoleta shida, kwa nini unakataa? Zinapotembea na shida kwenye ndoa yako, kwa nini unakataa wakati umekiri katika shida na raha? Maanake kuna wakati fulani utatembea na raha, kuna wakati fulani utatembea na shida, kuna wakati fulani utatembea na raha na wakati wa shida, kwa sababu umekuwa vuguvugu na agano umelikiri mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema huku hakuna viapo vya namna hiyo. Kwa hiyo viapo tunavibatilisha. Lakini pia kuna ukiri, ukiri wa agano. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ile Mungu ni herufi kubwa. Sasa kinapotokea ni hivi, ili mimi Mungu aunganishe hiyo ndoa, maana yake kila mtu anatakiwa awe na madhabahu ya Mungu ndani mwake, anayefunga na anayefungiwa, au tunasema anayefunga na wanandoa, ndani mwao kunatakiwa kuwa kuna madhabahu ya Mungu. Maana yake nini? Wewe umezaliwa katika nchi ya Mkanaani, baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhiti, na siku ya kuzaliwa ukukatwa kitovu. Maana yake nini? Ulipozaliwa una miungu ya mama yako na baba yako, una miungu ya kikabila ya kwenu, hujawahi kumwabudu Mungu. Maana yake Mungu hachanganywi na miungu. Mungu ana sehemu ya kukaa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini sasa? Tunachotakiwa ni kuondoa ile madhabahu. Baba yangu alikuwa Msambaa, mama yangu alikuwa Mchaga, nivunje ile madhabahu alafu nijenge ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utamwabudu Mungu halisi katika roho na kweli.
Amen.
Lakini unapokuja kwamba mimi leo nimekaa hapa nimeamini, lakini ndani mwangu na madhabahu ya Kisambaa na Kichaga, maana yake ni watu wanaomwamini Mungu kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hilo kosa likaletwa kwamba wanandoa pamoja na wanayefunga wote wana miungu ya kwao. Kwa hiyo haiwi kwamba alichokiunganisha Mungu aye mkubwa, inakuwa alichokiunganisha miungu mwanadamu asitenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kinachofunga ndoa ni madhabahu. Madhabahu gani iliyoko ndani ndio inakuchagulia ibada ya kufanya. Madhabahu kama ni ya miungu, maanake hiyo ibada ni ya sanamu, na hiyo madhabahu kama ni ya Mungu aliye hai, maanake inatoa ibada halisi katika roho na kweli. Kwa hiyo viapo havikufungwa sawa sawa, kwa sababu vimefungwa katikati ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaomba na kusema alichokiunganisha Mungu, lakini zile familia ukiziangalia hazifanani na yule Mungu aliyeziunganisha. Zina vilio na mateso, kwa sababu alichokiunganisha miungu. Maanake adui amejificha kwamba hawa wana madhabahu yangu ndani, mtumishi anawafungia na madhabahu yangu ndani, alichokiunganisha kitakuwa Mungu, kitakuwa mimi. Kwa hiyo mimi nashuka pale kwenye ibada na waunganisha wale watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuwe matengenezo. Ndio maana ukija hapa lazima tukupe matengenezo. Uondolewe madhabahu za kwenu, mke unayemwoa aondolewe madhabahu za kwenu, ili mfanane na sisi wenye madhabahu za Mungu. Sasa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na panapotokea ugomvi, Mungu utaona anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Anashuka na kusema na kuwasaisha pale mlipokosea. Tofauti na hapo, Mungu hapati faida katika ndoa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hayo ni matengenezo. Tofauti na hapo, watoto watapata shida, wataishi maisha ya shida kwa sababu ndoa zimekosa majibu. Lakini pia anasema usikaririshwe kwamba mpaka kifo kitakapokuja au mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ukija huko ni uzima, huko hakuna kifo. Na kumbuka, unapokuja kwa Yesu ni agano la uzima wa milele. Unapokiri tena kifo, maanake unarudi kwenye agano la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukisema umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatembea na agano la uzima wa milele. Maana yake umekombolewa, huna madhabahu za miungu. Maana yake sasa unatembea na agano la uzima wa milele. Lakini unapokirishwa katika kifo mpaka kifo kitakapotutenganisha, maana yake unaingia tena kwa ukiri kwenye agano la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Huku hakuna kifo, huku kuna kupaa, huku kuna kulala. Bwana Yesu asifiwe. Huku hakuna kifo, huku unapaa. Sasa kama umekusudiwa kupaa kama wa Enoki, lakini wakati huo una agano la mauti, basi itabidi labda Mungu ufe kwanza akufufue ndio upae.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haturudi kwenye maagano hayo. Lakini pia kingine amesema tusije na elimu za huko, kwamba unapokuja Kanaani huku hatutoi mimba tena, huku hakuna hayo mafundisho. Hayo mafundisho, kumbuka unatembea na agano la uzima wa milele. Unapokuja kutoa mimba umeingia agano la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile watu hawajui kwamba unapotoa mimba umeingia agano la mauti. Na Mungu anasema huku hayo ni mafundisho ya Misri, huku unapokuja kwake usifanye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue agano gani unatembea nalo, na kama ni agano la uzima wa milele, huku hakuna hayo mafundisho, huku hayatakiwi. Lakini lingine anasema pia huku ukiona huko huku watu wanasema leo wako tasa, watu hawaolewi, watu wanaachika, watu wanazaa watoto njiti, watu wanazaa walemavu. Mungu anasema, hebu nisomee Mwanzo 1:31. Hebu nisomee.
Tasoma.
Amina.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Mungu anasema tazama vitu vyote amevifanya kuwa vyema, maana yake vinamilikiwa na roho wa uzima. Roho wa uzima akimiliki hakuna mapoozo. Roho wa uzima akimiliki hakuna watoto wa siku chache, hakuna tasa, hakuna mzee asiyetimiza umri. Ndoa ikimilikiwa na uzima wa milele hakuna kuachana. Maana yake hizo tabia za kuachana, tasa, watoto wa siku chache, wazee wasiotimiza umri, hiyo ni Misri. Huko ni kwenye miungu, lakini huku unatembea na roho uzima, lazima ufikishe umri wako. Ndio maana akasema wazee watafikisha umri, hakuna watoto wa siku chache. Nisomee Isaya 65:20.
Tasoma.
Amen.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake,
Hata kuwepo mtoto wa siku chache. Leo huku kwenye huku hakuna mtoto wa siku chache. Wewe umemwamini Yesu, mtoto wa siku chache ametoka hapo. Manake ndani mwako una madhabahu tofauti na kile unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
wala mzee asiyetimiza siku zake.
Wala mzee asiyetimiza. Huyu mzee siku anazosema ni zipi? Maana tukisoma pale sasa mzee hata atatimiza, mzee atatimiza umri wake. Hebu kabla ya hapo nisomee Mwanzo 6:3 ili tuone umri tunaotakiwa kufikisha tukiwa huku na zaidi. Mwanzo 6:3, umri upi mzee anatakiwa afikishe? Na ukiondoka kabla ya hapo, jua madhabahu gani iko ndani mwako.
Bwana Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa naye yeye ni nyama.
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa nini haufikishi 120? Jihoji, ndani mwako una madhabahu gani? Maana madhabahu ya Mungu ina ahadi 120. Wewe ambaye hufikishi 120, maanake una madhabahu gani? Bwana Yesu asifiwe. Acha na ile ya Daudi aliyosema maisha ya mwanadamu yamejaa tabu na shida. Mimi naangalia agano la Mungu na wewe uliyemwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, 120. Na ukitumikia kusudi kwa uzuri unaweza kuishi zaidi hapo, lakini sio pungufu ya 120. Kwa hiyo ukipungua hapo, jihoji unatembea na madhabahu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema hakuna kuzaa nje ya ndoa. Kuzaa nje ya ndoa siku hizi imekuwa kama fashion. Yaani imekuwa tu mradi una hela unaweza kukaa popote, ukazaa popote, ukafanya unachotaka. Ukiingia huku kwa Yesu hakuna tabia za namna hiyo. Na ukifanya kuna vitu ambavyo utapata matatizo. Na wale watoto Mungu atawatambua. Leo umekuja Kanaani, umemwamini Yesu, ukafungiwa ndoa hapa, ukaenda kuzaa huko ulikozaa. Sasa Mungu anachokifanya anasema mfukuze huyo mke na huyo mtoto, wafukuze, maana hawatamiliki baraka ndani ya agano. Hawa watamiliki baraka, fukuze mama yake na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hapo katika Wagalatia 4 mstari wa 30 hadi 31. Wagalatia 4 mstari wa 30 hadi 31.
Tasoma.
Amina.
Lakini lasemaje andiko?
Lakini andiko linasemaje?
Mfukuze mjakazi na mwanawe,
Mfukuze mjakazi na mwanawe,
kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
kwa maana mwana wa uzinzi au wa mjakazi hatarisi baraka ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nani anaambiwa? Ibrahimu anaambiwa, mimi nilikwambia nitakupa mtoto wa ahadi ambayo ni Isaka.
Lakini ukanitangulia ukaenda ukazaa na Hajiri ukaleta Ishmaeli. Sasa mfukuze Hajiri na mtoto wake, maana hawatarithi baraka ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue unachofanya, utaleta uharibifu katika ulimwengu wa kiroho, maana Mungu atamtambua yule mama wala mtoto, na utakapojaribu kumchanganya tu kwenye baraka ndani ya agano, utaona jinsi itakavyokuwa tanzi na mtego kwako. Kwa hiyo anasema ukimleta huyo amtambui, yeye anamtambua wa ndani, tangu pale uliposema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe ndani ya agano, hawa wanawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lingine pia anasema, nisome katika Samueli wa pili mlango wa 12. Samueli wa pili mlango wa 12, anzia pale mstari wa 10. Nikuonyeshe kisa kingine cha aliyezaa nje ya ndoa kikaleta shida au akawa nje ya agano. Ehe.
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako,
Huyu anaitwa Daudi. Daudi alichokifanya, amependa mke wa jemedari wa jeshi. Alipompenda akaenda akazaa naye, na alipogundua kwamba amejulikana, alichokifanya Daudi akamchukua mume wake akamtanguliza mbele kwenye jeshi, akamweka mtu wa mbele kule. Yule mtu akauawa, ametangulizwa mbele. Kwa hiyo naye alimtanguliza makusudi ili afe, siri yake iendelee kudumu. Kwa hiyo akamchukua yule mume akamtanguliza mbele na kule akafa. Sasa sikiliza Mungu alichofanya, maana alishindwa kufahamu kwamba Mungu ni roho. Akasemaje?
kwa sababu umenidharau,
Kwa sababu umenidharau Daudi,
ukamtoa mkeo Uria Mhiti kuwa mke wako.
ukamchukua mke, tena mke uliyemchukua ni Mhiti, ni mke wa mataifa. Leo ni watu wangapi wamemwamini Yesu lakini wanataka kuoa au kuolewa na watu wasiomwamini Yesu? Wangapi wameamini anakaza kusema mama, mimi nimempenda huyu, baba, mimi nimempenda huyu, mimi nilisoma naye, mimi sijui nilifanya nini, namtaka, lakini ni mataifa. Na Mungu ametuonya tusioe wake wa mataifa, wala tusioe waume, tusiolewe na waume wa mataifa. Na Sulemani alionywa, Sulemani akakataa kuonywa, lakini mwisho moyo wake haukuwa mkamilifu tena kwa Bwana, maana wale wanawake waligeuza moyo wake na hawakumwabudu Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema umeenda kwa mwanamke Mhiti na ukazaa naye na mume wake akauawa, nini kinaendelea? Endelea mstari wa 11.
Bwana asema hivi: angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako,
Bwana asema hivi, sasa kwa kuwa umeleta uovu, nitauondoa kwenye nyumba yako. Ehe.
nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako,
Nitawatoa wake zako. Unaona adhabu sasa hiyo, atawatoa wake zake mbele ya macho yake,
na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
atampa jirani yake. Ehe.
Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua.
Ehe. Ulifanya kwa siri, lakini Mungu ataliweka mbele ya jua, maanake mchana kweupe atakuonekania hapo. Ehe.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Ehe. Na Daudi anamwambia nabii wake kwamba nimefanya dhambi.
Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
Ehe. Ehe. Hutakufa.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika naye atakufa.
Ehe. Mshahara wa dhambi lazima iwe mauti. Kwamba wewe Daudi hutakufa, lakini hicho ulichokileta nje ya agano langu kitakufa. Ehe. Nisome pale 10 na ngapi? 13, endelea. 14, endelea.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika naye atakufa.
Ehe.
Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Soma 18.
Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa.
Yule mtoto akafa.
Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa.
Ehe. Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa.
Mm. Mm.
Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa?
Mm. Mm.
Nao akasema, amekufa.
Mm.
Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali.
Mm. Mm.
Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka.
Mpaka hapo kwanza. Unaona Daudi alipoona amefanya dhambi akaamua kuomboleza. Akalala chini akilia. Akilia akilia ili mtoto asife, sawa sawa na neno la Bwana. Lakini pamoja na kuomboleza, pamoja na kulia na kuomba, yule mtoto akafa.
Alipokufa Daudi alichofanya akaondoka akaenda nyumbani akaoga sasa. Maana alikuwa aogi, anaomboleza tu pale na hali amefunga, analia juu ya mtoto. Mungu abatilishe ile hasira yake. Lakini siku ya saba alikufa sawa sawa na neno la nabii Nathan alilomwambia. Kwa hiyo alipokufa sasa Daudi akainuka akaenda nyumbani kwake. Nyumbani kwake akasemaje? Nisomee mstari wa 22.
Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia. Kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi ambavyo amepata gharama. Kwa kwenda kufanya uovu tu kumemgharimu. Na hata alipofunga kumwomba Mungu na nini ikashindikana. Hasa akaamua afungue ale afanye hivi. Hasa akasema hapa, akasema mtoto alipokuwa hai na alifunga nikalia kwa maana nalisema ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake. Maana yake sasa akisha kufa yeye sasa ndo anaenda kwake, lakini yule hatairudia huku, hataturudia huku. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni adhabu. Ndio ile Mungu anasema usiwalilie waliokufa wala kuwaombolezea. Maana akisha kufa kimwili ni hasara katika ufalme wa mbinguni. Unachotakiwa ni kukitetea kile kinachotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachoenda kuhukumiwa, kile ambacho ni roho, ni nafsi inayokwenda, kile ndio kililie. Lakini ukishaona amekufa katika damu na nyama, basi hana faida tena katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana Daudi alijua akasema, nifungie nini? Ngoja nile, maana yake hatarudi tena, bali mimi ndio nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kilichofanya yote haya ni kutoka nje ya agano, kukaa ndani ya agano, lakini kutamani Misri tena. Kama mke wa Lutu, huko umekombolewa, unaambiwa nenda. Malaika anasema hakikisha, maagizo ni haya, usiangalie Misri, nyosha uende. Lakini mke wa Lutu akageuka akaangalia, maana bado anatamani mambo ya Misri. Hata leo Mungu anataka kututoa Misri, ametutoa, lakini bado tunatazama marafiki wa Misri, tunatazama baraka za Misri, tunatazama vitu tulivyoviacha Misri, na sasa tunakuwa jiwe la chumvi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema huku hakuna watoto wa namna hiyo. Huku ni mke mmoja, mke mmoja, maana yake mume na mke mmoja na watoto wao, basi ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama walikuwepo kabla ya hapo sawa, lakini ukishaingia hapo basi baraka zao ni ndani ya agano. Lakini pia kama walikuwepo nje na wakakubali kukusikiliza wewe baba na mama, wakaingia na wewe kwenye agano, Mungu hana shida kwenye hilo. Lakini ukawa unao huko nje, ukamwamini Yesu, ukaingia ndani ya agano, watoto wamekataa, wamebaki Misri, Mungu anasema hao baraka zao ni huko, lakini wewe aliyekubali kuingia na wewe ndio mtamiliki baraka za nchi ya maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kusema. Na kingine anasema pia, unapokuja huku, labda huko Misri ulikuwa na wake ukawaacha, ukafanya hivi, ukaja hapa sasa nataka kuoa au nataka kuolewa. Usiingie kwenye ndoa hii mpya kabla hujavunja lile agano la kule. Bwana Yesu asifiwe. Yule uliyekuwa naye kule, mahusiano uliokuwa nayo kule kabla ya hapa, lazima uyavunje kabla ya kuanza mahusiano mpya. Maana yake ukitoka na agano la Misri ukaingia Kanaani ukaweka agano jipya, maana yake hilo agano litakuwa tanzi na mtego, maana hutaishi maisha ya Kanaani, utaishi maisha ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uko na mume hapa, lakini huishi na yule mume, unaishi na mume wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwenye agano katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ili uingie hapa uwe salama kwenye ndoa, lazima lile agano la Misri uvunje na uanze mahusiano mapya ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaokuwa wamevikwa pete za uchumba, akaondoka yule mwenye uchumba, hakumuoa tena. Usikae tu ukatoa ile pete ukaweka ukasema, nasubiri tena mchumba mwingine, nasubiri mchumba mwingine. Hata akija atakuacha hivyo hivyo, kwa sababu kuna agano la kwanza. Maana yake hakukuoa, vunja hilo agano, anza upya.
Bwana Yesu asifiwe. Mume mke amefariki, amekufa, maana yake nje ya agano watu wanakufa, lakini ndani ya agano watu wanatumikia kusudi mpaka mwisho. Sasa ikitokea umekuja ndani ya agano lakini mke alishakufa au mume alishakufa, sasa unataka kuoa mpya, lazima uvunje agano lile na uingie agano jipya la Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoe pete peke yake, kuna agano katika ulimwengu wa roho, lazima uondolewe hilo agano kwa kanuni zake, ili sasa kwenye ulimwengu wa kiroho ukuruhusu kumiliki ndoa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaachana tu kwenye mwili hivi. Wao wanafikiri mambo yanaanzia mwilini, mambo yanaanzia rohoni katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana baraka ni katika ulimwengu wa roho, laana ni katika ulimwengu wa roho, uharibifu wote ni katika ulimwengu wa roho. Shughulikia ulimwengu wa roho, acha kushughulikia ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Maana damu na nyama ni matokeo yanayotoka katika ulimwengu wa roho, na ndio kosa tunalolifanya hata leo. Watu wanaondoka kwenda kuombewa sehemu mbalimbali, wanakimbia bara kwa bara, nchi kwa nchi, kutafuta watumishi wenye karama waponywe. Alafu ukiponywa mwili unafanyaje? Mungu ana kazi na huu mwili, Mungu ana kazi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Hana kazi na mwili huu. Hata sasa hivi nimeondoka, nimeenda wapi? Nikaponywa, narudi, ndege imeanguka, sina maana katika ufalme wa mbinguni na kwenda jehanamu, maana roho yangu na nafsi yangu haina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue Mungu ni roho, tushughulikie mambo kwa jinsi ya roho. Uponyaji usioponya roho, nafsi na mwili hauna faida katika ufalme wa mbinguni. Ndio yale Yeremia alisema, wanaponya watu wangu majibu yao kwa juu juu. Wanaponya watu wangu majeraha yao kwa juu juu. Maana yake wakisema amani amani, na hakuna amani. Umeponywa mwili, Mungu hana shida na mwili, Mungu ana shida na roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata akija anachukua roho, huu unabaki hapa, maana yake nyumbani kwake ni hapa, wenyewe ni mavumbi na utarudi mavumbini. Kinachoondoka baada ya mwili kufa, hichi kinachoondoka, maana ndio kilichobeba hatima ya maisha yako kwenye uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema msifanye mambo ya Misri mkayaleta huku, ni tofauti. Huku kunakaa mambo na kanuni zake. Kwa hiyo msioe wake wa mataifa wala msiolewe na wanaume wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema migogoro mingi katika ndoa inaletwa na kukosa utatuzi, kwa kuwa aliyempa kutunza familia hayupo katika nafasi yake. Na kwa sababu hayupo katika nafasi yake, anapaswa kurudishwa katika nafasi yake. Kwa hiyo waliokwisha kuoana na hawakuwa wamepata ufunuo huu, ili sasa mwanaume atoke kwenye miungu arudi kwa Mungu aliye hai, lazima ndoa hiyo ikombolewe. Hakuna muujiza mwingine wowote. Ili Adamu arudi kwenye nafasi, ili mwanaume arudi kwenye nafasi yake katika ulimwengu wa kiroho, lazima hiyo ndoa ikombolewe. Maanake mwanaume arejeshwe kwenye madhabahu ya Mungu aliyobomoa, iliyobomolewa na Adamu, alafu akirudishwa pale apewe hekima, maarifa, ufahamu na mamlaka ya kimbingu. Mungu aseme naye tena kama alivyokuwa anasema na Adamu wa kabla ya anguko. Marekebisho, ukombozi wa ndoa. Lakini wale ambao hawajafunga na sasa wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, matengenezo yake ni hayo, lazima wakombolewe ili alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia amesema katika uzao, tukiangalia katika uzao, amesema hawa wanandoa wameshaoana kwa maagano hayo. Alafu walipoagana wamekaa vizuri, wamepata katoto kao ka kwanza. Wazaliwa wa kwanza ni takatifu kwa Bwana, waitwe watakatifu kwa Bwana. Yaani hii ni amri na hukumu. Usije ukakaa ukasema mimi nimekuja kwa Kristo, alafu maagizo ya Kristo umeacha. Mzaliwa wa kwanza ni watakatifu kwa Bwana. Na hao wazaliwa wa kwanza sio wa mwanadamu peke yake. Kuna wa mwanadamu, kuna wa mnyama, kuna wa mazao. Mazao ya kwanza ni takatifu kwa Bwana. Kuna kazi, mshahara wa kwanza ni wa Bwana na sio wa wazazi kama tulivyofundishwa. Mshahara wa Bwana ni takatifu kwa Bwana. Kwa maana yake nini? Kuna wazaliwa wa kwanza, watoto waliozaliwa kwa wanadamu. Kuna wazaliwa wa kwanza wa wanyama. Kuna wazaliwa wa kwanza mazao. Kuna wazaliwa wa kwanza kazi yako. Kuna wazaliwa wa kwanza vitukuu. Kuna wazaliwa wa kwanza wajukuu. Kuna wazaliwa wa kwanza vilembwe na wazaliwa wa kwanza vilembekeza. Maana sisi tunatembea katika miaka ya kutosha, tutaona watoto wa watoto wetu. Amri na hukumu, komboa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amri na hukumu, mzaliwa wa kwanza. Ukiacha atakuwa tanzi na mtego na miiba ubavuni mwako. Kwa hiyo Mungu anasema cha kwanza ni kitakatifu kwake. Lakini leo watu wamekataa kutoa wazaliwa wa kwanza.
Na wanasema ni Wakristo. Isaka wao hajakombolewa. Isaka wao ameleta uharibifu katika nyumba. Unapoona nyumba inaleta uharibifu, wavuta bangi wanatoka, mashoga, walawiti, wafanye nini? Maana yake usipambane na tatizo, shughulikia chanzo. Lango la baraka likukombolewa limekuwa lango la laana badala ya baraka, na sasa limeleta uharibifu katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaposema uzao wako, yani uwe mwangalifu sana. Unaposema uzao wangu umtumikie Mungu, watoto wangu wamtumikie Mungu. Unapotamka hiyo sentensi, angalia mlango wako wa kwanza. Lango la kwanza, kama hujammilikisha Bwana, uwe na uhakika hiyo familia inakwenda utumwani, inakwenda kumtumikia Ibilisi. Unasimamisha jeshi kwa ajili ya Ibilisi, unamuimarishia Ibilisi jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ni kwamba ukisema mzaliwa wa kwanza, maana yake unaingia nayo Kanaani. Unaposema mifugo yako ilindwe, mzaliwa wa kwanza wa ndama yako Kanaani. Unaposema mshahara wako wa kwanza, maana yake umeingia bima, umempa Mungu kumiliki ile kazi, umempa Mungu akupe hekima na maarifa kwenye ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miungu inasema mpe mama, mpe baba, wape wazazi. Maana yake anakufarakanisha na Mungu aliye hai, anakufarakanisha na kanuni za Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema amri na hukumu kwa kila azae kumkombolea mzaliwa wa kwanza. Nisomee Kutoka 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kutoka 13 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Bwana akasema na Musa akamwambia,
Bwana akasema na Musa akamwambia,
nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli,
kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa mwanadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Lakini tupitishe kwenye Hesabu 3:13. Hesabu 3:13.
Tasoma.
Amen.
Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu,
Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote ni wake.
katika siku ile niliowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wanyama, watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana.
Ehe. Hey. Watakuwa wako. Unajua tatizo kinachokuja hivi, mtu akisoma huku anasema ni Musa aliambiwa, lakini Yesu anasema sikuja kutangua Torati wala na manabii, nilichokuja ni kuitimiza. Maana yake hakuna kitakachotoka huku tofauti. Yaani huyu ni Musa aliambiwa kwenye kizazi chake kwamba wazaliwa wa kwanza wote wakomboe, lakini Yesu alipokuja hakuitangua. Hakuna neno ameliondoa huku, ila anachofanya nimekuja kuitimiliza, maanake nimeifanya ya rohoni. Mzaliwa wa kwanza wa Musa atakombolewa, lakini mzaliwa wa kwanza wa uzao wa Adam bado atakombolewa. Kanuni ni ile ile, sema tu watatofautiana katika kukomboa. Wale walikombolewa na damu, lakini sisi tutakombolewa kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichosema huku hakitatoka, ila huku walikuwa wanaongozwa na Torati na manabii, sisi tunaongozwa na sheria za roho wa uzima.
Amen.
Kwa hiyo ukombozi wa mzaliwa wa kwanza uko pale pale mpaka Yesu anarudi. Waisraeli kiroho wote watakomboa wazao wao wa kwanza. Ni kanuni katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anaijua hii kanuni.
Amina.
Unajua shida inakuja kwamba watu wanashindwa kufahamu. Shetani ni roho, anajua hiyo kanuni. Kwa hiyo anachopita kwenye familia tu anaangalia, huyo hajakomboa, anapita. Huyo hajakomboa. Wala unapokomboa mzaliwa wako wa kwanza ana alama. Ni kama Misri walivyokuwa wanaweka alama kwenye miimo na milango ya miimo na milango kule kwenye miimo walikuwa wanaweka damu. Wanawake, malaika wa mauti alipokuja aliona kuna alama hapa, kuna alama, asipige. Leo kwenye familia yako malaika akipita wa mauti anaangalia mzaliwa wa kwanza hana alama ya kimbingu, manake hayo ni madhabahu yake, manake atatumia huo uzao kupeleka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokomboa ibaki vile kwenye ulimwengu wa kiroho ana alama kwamba hawa wamenimilikishia, hawa wamenisikia, hawa wamenitii, hawa hawakunitii. Basi adui akija ana uhalali. Maana adui anamiliki vitu vyenye uhalali. Palipo Mungu adui hakai, na mahali ambapo Mungu hayupo adui anakaa. Hiyo ndio kanuni. Ndio maana mzaliwa wa kwanza aliyekombolewa mpeleke hata kwenye mganga, mganga atamkataa, maana anaona ile chata kwenye ulimwengu wa kiroho. Maana ukienda kwa mganga anachokifanya anauliza mzimu, nieleze habari ya huyu mtoto. Mzimu anakujua ni roho, anamwambia huyo sio wa ufalme wetu, kwa hiyo tambua, toka nje. Kwa sababu gani? Anaona alama katika ulimwengu wa kiroho. Lakini leo watoto wetu wanatembea bila kutahiriwa, hawana agano katika ulimwengu wa kiroho, na ndipo tunapopata taifa lenye watu wa ajabu, kwa sababu kanuni na sheria hazikufuatwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini Mungu leo anatukumbusha kwamba uzao wako ili umiliki malango ya adui, uzao wako ili uwe na maongezeko. Lango, anaangalia mlango mzaliwa wa kwanza.
Lakini adui pia ili aharibu nyumba yako na ili awapate uzao wako akautumikishe, anaangalia mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo sasa inategemea umeamua awe lango la baraka au umeamua awe lango la laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema, na mnapofanya hivyo mkumbuke nilichokifanya Misri, nilipowaua wazaliwa wa kwanza wote, maana hawawezi kutenda kwangu, watatenda kwa Ibilisi. Hawawezi kunitumikia mimi, watamtumikia shetani. Na kwa kuwa watamtumikia shetani, watoto ambao hawajakombolewa uzaliwa wa kwanza hawawi faida kwangu, na kwa sababu hawawi faida kwangu na waua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mkumbuke Misri nilichofanya, ili na nyie msifanye hivyo. Nisomee katika Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11 hadi 12. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11 hadi 12.
Tasoma.
Amina.
Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye,
Ni neno la kuaminiwa. Tukifa pamoja na Yesu
tutaishi pamoja naye pia.
tutaishi pamoja naye. Kumbe ni lazima tufe na Yesu alafu tuwe hai na Yesu. Ehe.
Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye.
Ehe. Eh.
Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi.
Eh. Basi mpaka hapo anasema ni neno la kuaminiwa. Hii ni Biblia. Tukifa pamoja naye Yesu tutaishi pamoja naye. Sasa anataka kuonyesha kanuni ya Isaka wako afe naye, ili sasa Isaka wako awe hai. Nisomee Mwanzo 22:13. Hiyo ndio kanuni juu ya kanuni, na lazima yoyote uliyesema umekuja kwa Kristo ufuate hiyo kanuni, maana ni sheria katika ulimwengu wa kiroho. Hasa tunaona Isaka au mzaliwa wetu wa kwanza anakufaje ili awe hai. Nisomee hapo
22:23.
22:13.
Tasoma.
Amina.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ehe.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Umeona alichokifanya? Kumbe kuna kitu kinatakiwa kife kwenye uzao wako ili wewe uzao wako ubarikiwe, na hicho kitu kinakufa badala ya mzaliwa wa kwanza. Wewe ukisema habari ya uzao, Mungu ana shida. Yeye anachong'ang'ana ni mzaliwa wa kwanza, anaangalia. Kumbe yule mzaliwa wa kwanza kuna kitu kife badala yake, kiwe rehani badala ya huo uzao. Maana yake hapo sasa ndio utasema sasa Isaka wangu amekombolewa. Ndio maana Ibrahimu akaambiwa hivi, nenda katoe mzaliwa wa kwanza, kanitolee sadaka. Ibrahimu hakubisha, maana alijua sadaka ni utii wa maagano. Alipoenda Mungu akamwambia acha sasa, chukua kondoo badala ya Isaka. Kumbe kuna sadaka badala ya mzaliwa wa kwanza, kuna sadaka afe kwa badala ya mzaliwa wa kwanza. Leo wazaliwa wa kwanza hawajafa, wazaliwa wa kwanza wako hai, ndio maana adui anawatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe amri na hukumu wafe. Na kwa nini wafe? Watakufa kupitia sadaka ya ukombozi, mauti badala yao. Na mauti inapokuwa badala yao, agano lina nguvu kwa pale linapotokea sadaka ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujue haya mambo kwa jinsi ya roho na tushughulikie kwa jinsi ya roho, kwamba wazaliwa wetu wa kwanza lazima wakombolewe, mauti badala yao. Pakikosekana mauti badala yao, basi huyo mtoto hajafa na anamilikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo sadaka inawakilisha thamani ya kile unachokikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inawakilisha thamani ya kile unachokikomboa, kife kwa ajili yake. Kwa hiyo sadaka ya mzaliwa wa kwanza inakufa badala ya mzaliwa wa kwanza, uzao unapiganiwa. Kiwe na rehani kwa ajili yake, kinakuwa rehani kwa ajili ya huyo mzaliwa wa kwanza. Na kwa nini tunamkomboa? Tunamkomboa tukivunja lile agano la miungu, tunajenga ndani mwake madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe uzao umempa Mungu, yaani umemwambia Mungu hivi, mimi chukua mzaliwa wangu wa kwanza huyu, kuanzia leo linda familia yangu. Usipomkomboa mzaliwa wa kwanza, maanake umemwambia adui, mimi Mungu hapana, shughulika na uzao wangu. Sasa unapoona wanakuwa masho wangu, uzao wangu, uzao wangu, Mungu ninafanyaje? Mama wanalia leo, mama wana vilio vya ajabu juu ya watoto wao, lakini Mungu anasema nao leo. Nisomee katika Luka 23 mstari wa 28 hadi 29. Mungu anasema nini juu ya familia za namna hii? Watu wana vilio, kila familia ina vilio tofauti tofauti juu ya uzao. Mungu anasema nini juu ya vilio hivyo?
Yesu akawageukia akasema,
Nisomee. Yesu akawageukia akasema,
enyi binti za Yerusalemu,
enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, Jililieni nafsi zenu na watoto wenu, maana tazama,
msinililie mimi, bali jililieni Nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema,
siku zitakuja watakaposema heri waliotasa.
heri waliotasa
Yaani siku itakuja useme hivi, ni bora nisingezaa, na matumbo yasiyozaa, bora tasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Kwa sababu huyo mtoto atakuwa tanzi na mtego, huyo mtoto atakuwa uchungu kwenye maisha yako. Na sasa hata kama umeamini, huyu mtoto atakurudisha Misri. Maana kila unapokuja asubuhi hakuna habari njema, kila unapoamka ni habari mbaya. Wewe unaabudu hapo, unasikia amegonga gari, unasikia hapo, unasikia amemuua mtu, unakaa hapo unasikia amevaa gauni amekuwa shoga, unakaa hapo unasikia amelawiti mtu. Huwezi kusimama katika imani. Lakini kwa nini umeacha uzao wako Misri, unakuja kukufadhaisha Kanaani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema msinililie mimi, walilieni nafsi zenu na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukipitia hapa tunasema hivi, Mungu anafundisha vizuri na kila kitu mtu aelewe, alafu achague kusema ninataka au sitaki kwa hiari yako mwenyewe, ili yanapokuja maajabu usiseme hukusikia. Ndio maana Mungu amejua watu wengi wanateseka bila kujua ufunuo. Sasa ameachilia ufunuo kwamba shida ya uzao wako, na hata sasa hivi ukienda unahamia kwenye uzao wako kule, shida zilizoko, mzaliwa wa kwanza acha kupambana na tatizo. Tumemwona mtoto wa Ruben, tumemwona Ruben mtoto wa Yakobo, mzaliwa wake wa kwanza amepanda kitanda cha mama yake. Hasa kama uko hapa mtoto amepanda kitanda cha mama yake, utafundisha hapa? Huwezi, maana yake umerudi nyuma. Kwa hiyo mtoto amepanda kitanda cha baba cha mama yake, yani kitanda cha baba yake amepanda, maana yake ametembea na mama yake. Huyo ni mzaliwa wa kwanza. Lakini tunamwona Kaini amemuua ndugu yake kwa sababu ni lango la kwanza halikukombolewa, likawa lango la laana. Tukimwona Lameki, Kaini ameua na Lameki ameua, maana yake ni mapatilizi ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Yuda wakina Eri, Mungu aliwakataa akawaua. Kwa nini aliwaua? Hawakukombolewa. Watoto wa Lutu, mabinti wale wamempa baba yao pombe wakazaa naye, maana ni malango ya laana na sio lango la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wa mtumishi mmoja anaitwa Eli, Biblia inasema kwamba wamemtumikia Mungu miaka 40, lakini wale watoto hawakukombolewa, anaitwa Hofni na Fineasi. Hawakukombolewa. Kilichofanya watu wanatoa sadaka, wanabaka madhabahuni, wanafanya hivi, Mungu aliua baba yake na watoto wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vinaendelea hata leo. Unapoleta uharibifu, maana yake angalia lango la kwanza, acha kupambana na tatizo, shughulikia chanzo cha tatizo. Maana hilo lango halitafanya kwa Mungu. Hata unapomwambia mwanangu twende ibada, anakuambia baba tangulia. Huyo Mungu wako sio Mungu wako. Wewe baba bwana umezeeka, hebu acha na sisi tule starehe kwanza, kama wewe ndio tuokoke. Kwa hiyo utaweza. Kwa sababu gani? Sio wewe unayembadilisha, ni kanuni kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtoa huku, manake anaingia huku, anamtumikia Mungu. Akikataa asitumikie Mungu, atatumikia adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hawa watoto wa mifano nimewatolea ili mjue ya wapasao kufanya. Lakini ujue ya kupasao kufanya kama mzazi. Ujue kama mzazi hajasikia hii, wewe ni mzaliwa wa kwanza, ujue ya kupasao kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mzaliwa wa kwanza akifa, wa pili ni mzaliwa wa kwanza. Ulikuwa Misri, adui akachukua mzaliwa wa kwanza. Umeingia Kanaani, mzaliwa wako wa kwanza hayupo, alishakufa. Ukiingia hapa mkomboe wa pili ndo anakuwa lango la baraka, ili lisiwe lango la laana, awatunze wale wengine kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anaingia ndani mwa yule wa pili, anakaa pale. Na kama Mungu ataingia kwenye yule wa pili akakaa, maana yake wengine wote watakuwa salama. Lakini adui akiingia ndani ya mtoto, basi familia nzima ataiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema wa kwanza akifa, wa pili akombolewe. Kwa hiyo familia zinatakiwa ziishi kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni iishi kwa ajili yao. Maanake familia, baba, mama na watoto waishi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni uishi kwa ajili yao. Ukija hapa Kanaani, hatutumii tena divai kuukuu katika viriba vikuukuu. Divai kuukuu maanake nini? Mafundisho ya mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu huko hayatumiki, na wala kiroho ya mauti haiko huku. Maana yake upokee divai mpya, ufunuo wa Yesu kwenye kiriba kipya. Maana yake nini? Ufunuo wa Yesu ukiwa na roho uzima. Lakini hakuna ufunuo wa Yesu kwenye roho ya dunia, hakuna ufunuo wa Yesu kwenye miungu. Hivyo viriba vinapasuka. Kwa hiyo ni divai mpya katika kiriba kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hicho ndicho anachotaka watu wafanye, masaisho katika ndoa na katika wazaliwa wao wa kwanza, ili wamuone Mungu kupitia hizo ndoa, wamuone Mungu kupitia watoto wao. Tofauti na hapo atasoma asifikie malengo, maana madhabahu inamzuilia.
Anamaliza kazi vizuri, amemaliza vizuri, ameajiriwa, ni mlevi. Amemaliza, ni shoga, anaanza kuvaa gauni sasa, kwamba unamkuta amechana na nywele kwamba mimi mama naolewa. Wakati huo ndio utagundua, ndio utasema heri sikuzaa, heri maziwa ambayo hayanyonyeshi, heri aliyetasa, kwa sababu umesomesha ukifikiri ni mtoto, lakini baadaye madhabahu sasa imepanda, inaanza kumtumikisha kwenye zile madhabahu. Analoga, ni mlawiti, ni shoga, ni kila kitu, lakini umesomesha. Tena saa nyingine umekopa mpaka sumni ya mwisho, lakini ule mtoto hatakuwa faida kwako wala kwenye jamii yako wala kwa wazazi wake, kwa sababu ndani mwake ana madhabahu za uharibifu, na madhabahu za uharibifu zinainuka kufanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia madhabahu ya uharibifu haleti kitu kingine zaidi ya uharibifu. Na sasa hivi unaweza ukaona ni salama, lakini siku inaamua sasa kufanya kazi, inaamuriwa kufanya kazi, utamshangaa yule mtu, hata wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo kuna mwingine zinapiga kuanzia shule asimalize. Unapomwona mtu anabeba mimba shule anakatishwa masomo, usifikiri kwamba ni yeye anataka. Madhabahu zimemwambia mwisho hapo, kwenu hamsomi, kwenu hamtakiwi kusoma, kwenu mnatakiwa mtutumikie. Kwa hiyo maisha yake yanaharibikia pale. Mwingine anasoma, akifika kwenye kazi hamna kitu. Kwa hiyo anakuwa hovyo, hata wazazi wake mwenyewe hawezi kuwatunza. Na Biblia inasema asiyetunza wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Tena ameiacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatualika kwamba sasa tushughulikie vyanzo vya tatizo na tusipambane na tatizo. Na kwa namna hiyo sasa basi tuamke wote, tufanye maombi ya vita kuchomoa uzao wetu kule tulikoacha Misri, kuchomoa ndoa zetu kule. Hata ndoa ya mama yako na baba yako haijawa vizuri, chomoa kule Misri, vunja hizo madhabahu za uharibifu, ili sasa tuikomboe, tuilete Misri. Haya, simama tuanze maombi ya vita. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakamata kila madhabahu za uharibifu katika ndoa zetu, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Madhabahu kwa wazaliwa wa kwanza, vunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mfalme Uzia aliyesimama katika ndoa, aliyesimama katika wazaliwa wa kwanza, vunja na kuharibu katika jina la Yesu. Maana mfalme Uzia atakapokufa, ndoa yako itamwona Mungu, uzao wako utamwona Mungu. Vunja hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu madhabahu zinazozuia ndoa yako, madhabahu za uharibifu zinazozuia uzao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sambaratisha hiyo mipaka, sambaratisha hiyo mipaka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja kila ilipokamata, kila ilipokamata, vunja na kutenganisha. Kata kidogo, kata kidogo. Vua viatu katika ndoa yako, vua viatu katika ndoa yako, vua viatu katika uzao wako. Taja wazaliwa wa kwanza, taja wazaliwa wa kwanza, wakomboe, wakomboe katika ulimwengu wa kiroho. Taja wazaliwa wa kwanza wa kwenu, wakomboe katika ulimwengu wa roho, wakomboe katika ulimwengu wa roho. Taja mzaliwa wako wa kwanza, taja ndoa yako, taja mzaliwa wa kwanza. Chomoa, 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 chomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Taja jina lake, taja jina lake. Mkomboe kule Misri, mkomboe kule Misri, ili uzao wako uwe salama. Mkomboe, mkomboe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkomboe kule Misri, mkomboe, mkomboe, komboa wazaliwa wa kwanza. Taja majina yao, taja majina yao, komboa ndoa zao, komboa ndoa zao kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Komboa, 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 komboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mchomoe kutoka hizo madhabahu, mchomoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha kila roho zote, mitege na madhabahu za baba na mama, tega na madhabahu za Waamori kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu, kataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mchomoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru ni mwaminifu Bwana, nasi tunaomba Bwana ukapate kututendea, ukapate kuwabariki Bwana, ukapate kuwaondoa wazaliwa wa kwanza, ukapate kukomboa ndoa zetu Bwana, ili tukapate kurejeshewa furaha ya wokovu wetu Bwana, ili adui asitumie ndoa yetu wala asitumie mzaliwa wa kwanza ili kutufadhaisha Bwana, bali Baba ukapate kuturejeshea furaha ya wokovu wetu Bwana.
Kazi zote za ibilisi kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.